Yanga akicheza mchezo wa fainali away alishinda mchezo kwa goli 1-0 away kwenye mchezo wa fainali. Wenzetu away wamekula goli 2 ujue. Sisi wakati tunamfunga Mwarabu away nyumbani kwake goli 1-0, Waarabu wote wali appreciate uwezo wa Yanga. Sio tu Waarabu, mpaka chama cha mpira wa miguu Afrika kili appreciate uwezo wa Yanga. Haikuwa ya watu wachache. Umma uliohudhuria mchezo wa mwisho wa fainali away, kila mtu alisema Yanga anastahili kuwa bingwa.
Wa kombe la shirikisho barani.
Shekhe, sisi tunamfunga mtu nyumbani kwake kwenye mchezo wa fainali, na katika huo mchezo wa fainali Djigui Diarra screen protector akiwa ana save penalty ndani ya dakika 90. Sijui unanielewa? Hatukucheza fainali akamkumbe kamkumbe namna hii, watu hata shot on target hawana.
Lakini
Nyie mmeangalia mpira, hakuna cha lakini. Msitake kuwatia moyo wa Tanzania, waambieni ukweli kwenye mpira.
kwamba
Hii imeisha.
Godi
Kaka, msitake kuwatia moyo wa Tanzania.
Simba huyu atashinda kufunga magoli matatu akiwa nyumbani.
Ichezwe Lupaso, ichezwe kwa Mwinyi. Hii imeisha.
Lupaso pale mnyaa.
Na nakwambia mimi, wale wapigwa nje ndani. Nilishakwambia hii kauli kabla.
Kameramani watazima mic wanaondoka hao.
Nimekwambiaje? Nilishakwambia hii kabla. Simba kama semi final mpaka goli la offside ndio limewavusha. VAR ikawaokoa. Haiwezi kuwasaidia kitu tena.
Lakini leo vipi, wamecheza timu wanayo?
Hakuna timu pale. Hakuna timu pale. Mimi si ndo nakwambia hakuna timu. Sasa mpira gani wamecheza pale?
Wamecheza fainali umeona pale.
Wewe mpira ulo timu hailengi shuti linalolenga lango.
Kipindi cha pili hawajaruhusu goli.
Au mpira uliocheza ni upi? Kwa sababu malengo ya kucheza wote tufike golini tupige mpira pale kipa okoe. Kipa Berkane leo alikuwa ana chati muda wote achezea simu. Si wewe kuona? Muda wote alikuwa anachezea simu.
Ukuona hatari za Mpanzu?
Nini?
Ukuona hatari za Mpanzu?
Tena mpaka anafanywa sabu ndio alikuwa anamuona. Yaani anapofanywa sabu ndio alikuwa anamuona. Nyinyi si yule jamaa mnamwangaliaje?
Goli.
Lakini mimi namuona ni mchezaji wa kawaida sana. Elie Mpanzu na Joshua Mutale. Inawezekana Mutale akana kiwango kikubwa zaidi ya Elie Mpanzu.
Vipi sasa wale wanaoenda mbali wanamfananisha na Max Mpia?
Mimi binafsi sikulazimishi. Na kama mna wachambuzi wenu kamkumbe kamkumbe wanawalazimisha sawa. Lakini mimi binafsi kama unamweka Joshua Mutale na Elie Mpanzu, mimi naondoka na Budo. Sio mara moja, niliwahi kuwaambia kabla hata Budo hajachanganya. Budo alishathibitisha uwezo wake mkubwa katika ligi kuu ya Zambia. Alivyokuja hapa ni changamoto za kimpira tu, lakini naamini Budo ni bora kuliko Elie Mpanzu. Budo ni bora kuliko Elie Mpanzu. Lakini kwa sababu wa Tanzania wanalazimishwa na wachambuzi ambao kazi yao ni kusafirishwa bure. Mchambuzi ambaye asafirishwi bure hawezi kuongea upuuzi wa kumsifia mchezaji ambaye anakimbia kimbia uwanjani bila impact yoyote. Elie Mpanzu impact yake kwenye ligi kuu au kwenye michuano ya kimataifa.
Hivi ana magoli 3 na assist 3.
Ligi ana magoli 3 na assist 3. Kaingia dirisha dogo. Jonathan Sowah kaingia dirisha dogo, ana magoli mangapi na assist ngapi?
Ana magoli zaidi ya 10.
Ana zaidi ya magoli 10. Kati ya Elie Mpanzu na Jonathan Sowah nani mtu?
Mbona umtaje Ikangalombo?
Nimekuuliza swali, Ikangalombo kaja alikuwa injury, alikuwa chezi.
Alikuwa.
Ikangalombo hata mchezo wake wa kwanza kuja kucheza alitokea injury.
Kwa hiyo unaamini Ikangalombo angecheza angekuwa hatari kuliko.
Na Ikangalombo kaja Bongo, kakaa miezi 6 kule alikuwa anauguza jeraha mpaka anasajiliwa Yanga, bado alikuwa anauguza jeraha.
Kwa hiyo unaamini
Ikangalombo na Elie Mpanzu kitaka kuwa compare sehemu ambayo alikuwa anacheza pamoja. Walikuwa wanacheza Kongo. Kawaulizeni Wakongomani wakati wa hao Wakongo wawili wako kwenye ligi yao.
wanasemaje wa Kongo?
Nani hatari?
Wewe umeuliza wanasemaje wa Kongo?
Oh, unakuwa kama utumia akili. Yaani sisi tuende Kongo tukaulize mchezaji bora, tuambiwe Ikangalombo, alafu tuache Ikangalombo tukamsajili Mpanzu.
Wanasemaje wa Kongo?
Wewe una akili?
Kwa Kongo, wa Kongo wanasema nani hatari?
Jonathan Ikangalombo
Ni hatari kuliko Ateba, wanasema wa Kongo huko.
ni mchezaji hatari zaidi kuliko Elie Mpanzu.
Godi, baada ya mechi kumalizika, Simba mnaavyo wana matumaini, mashabiki wa jukwani umeona wakishangilia.
Mashabiki gani?
Simba na mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba wote walikuwa wamesimama pale muda wote, hata kushangilia kwa shangilia. Sikumuona hata mshabiki mmoja wa Simba ambaye alikuwa na matumaini. Wote Hata waliopelekwa akapigwa ngoma wote wako wamepaka butwa. Wewe hivi unafikiri mchezo kufungwa magoli mawili ndani ya dakika 15? Dakika 15 watu washakula goli mbili wa famasiala ni.
Watu wakafikiri tano.
Mwarabu kamaliza fainali dakika 15 tu. Mimi nakwambia Simba, ngoja niwaambieni mpira ulivyo. Na hili nawafundisha nyinyi waandishi wa habari na nawafundisha Watanzania wengine ambao wanajazwa upepo. Simba kapita nusu fainali kwenda fainali, kashinda goli 1-0 nyumbani Zanzibar pale. Umeelewa? Simba akati anaenda fainali kashinda goli 1-0 dhidi ya Stellenbosch mchezo wa kwanza. Mchezo wa pili kaenda kule kamkumbe sare, kaingia nusu, kaingia fainali. Uongo kweli? Kwa nyinyi mnaona ajabu mtu kala chuma mbili, yani mnaona ajabu kwamba hapa anaweza kuja kutafuta sare akaikosa.
Si wanafuatilia mfano Al Masry.
Simba alipataje sare na Stellenbosch? Berkane akose sare hapa. Na Berkane sio kosa sare, Berkane kashambulia shot on target 8, kafunga goli 2. Simshukuru Mungu.
Bado refa naye kidogo alikuwa
Shot on target 8 na hapo alishafunga goli likakataliwa na VAR. Simshukuru Mungu.
refa vipi wa leo?
Yule refa kwa kuwa Uarabuni alikuwa Mswahili na refa wa Tanzania atakuwa Mwarabu. Hilo umelishika.
Yupo Mauritania, umeshamteua tayari.
Refa aliyechezesha mechi ya Uarabuni alikuwa Mswahili, akawabeba Waswahili wenzie.
Kwani amewabeba?
Na refa atakayekuja kuchezesha mechi Zanzibar atakuwa Mwarabu.
Ngoja kwanza hapo Godi. Ngoja kwanza Godi. Amewabeba.
Sasa goli zinakataliwa. Mpira kwa jinsi ulivyokuwa unacheza Simba alikuwa leo sio kuondoka na yellow card zisizopungua 5. Yellow card zisizopungua 5. Basi tu.
Tutaanza kusema mpaka red.
Yani nidhamu mbovu ya refa ndio imewafanya Simba kuondoka na goli 2 kufungwa.